Ngoja niongee lugha ngumu kidogo. Mabinti mko hapa ambao hamjaolewa bado, si mko hapa? Na wengine ni mabinti mmeolewa karibuni, si ndio? Mna miaka miwili mitatu. Sasa ngoja niwaambie hivi, uzuri wa sura ni kweli utashawishi mwanaume akuoe kwa usimati wako na jinsi unavyojitengeneza, unavyocheka, kwa unavyotembea, unavyo kila kitu, unaonyesha kama malaika aliyesahauliwa na mbinguni wakati wanaumba dunia huko. Uzuri utamshawishi kijana akuoe, lakini uzuri hautadumisha ndoa yako. Ukishaolewa kwa sababu ya uzuri na urembo, kitakachodumisha hiyo ndoa ni tabia. Na mimi niliwaambia siku moja falsafa hii, nairudia. Niliwaambia mwanaume anapendaga sura au kiungo chochote cha mwanamke anachokipenda kilichomvutia kwa miezi mitatu tu. Kama ni sura atavutiwa nayo miezi mitatu. Kama ni nini atavutiwa nayo miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu hiyo sura, hiyo kiungo nini kitapotea. Kitakacho replace ni tabia. Ndio maana leo tukiwauliza hawa wazee hao waseme ukweli, wapo kanisani, wakisema uongo wafe. Waseme ukweli hapa. Wazee mko hapa, mko tayari kusema ukweli? Niwaulize hivi, mpaka leo unahangaika na sura ya mke wako? Yaani mpaka leo, yani unamwangaliaga kwamba she's beautiful. Ulishaondoka. Yaani kwenye sura haupo tena. Unachohangaika nacho ni matendo yake. Ndio maana mama, unaweza ukaenda saluni, ukasuka, ukafanya nini, ukaremba na midomo, unamwangalia ili akusifie. Unakuta wala hashughuliki na wewe. Unamuuliza, ndo nimetoka saluni. Anasema okay, sawa, pika chai. Anatafuta matendo. Unasema yani vipi? Wamenani? Sasa uko sawa. Zile nguo weka nani ufua. Nilikuwa nauliza pika ugali bwana, mimi niko na njaa. Maana yake mimi sishughuliki na sura yako, nashughulika na matendo. Amen. Vaa kitenge, funga, usitegemee mume wako kukusifia. Ndio maana wakati